Magnetic Kundalini. Wanasayansi wamefanya utafiti na waligundua jambo moja kuwa katikati ya uti wa mgongo wa binadamu yeyote kuna nafasi fulani. Sasa basi, walimu wa mambo ya kiroho, spiritual teachers, kupitia ufahamu na ujuzi wa sayansi ya kiroho, tunasema kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa kuvitambua. Physical body, mwili wa nje au mwili wa damu na nyama. Astral body, mwili wa ndani, nafsi, huonekana kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo ile sehemu ambayo wanasayansi walifanyia uchunguzi katika physical body ya binadamu na wakaona kuna nafasi ipo wazi nyuma katikati ya uti wa mgongo wa binadamu, sisi walimu wa kiroho tunasema la, eneo hilo hakuna nafasi wala uwazi. Sayansi ya kiroho tulitazama mwili wa ndani wa binadamu, astral body, usioonekana kwa macho ya kibinadamu. Sehemu ile iliyopo nyuma ya uti wa mgongo wa binadamu palipoonekana kuna uwazi. Tukitazama mwili wa ndani sehemu ile kuna kitu kama yai kimezungukwa na nyoka kama inavyoonekana katika video hii. Baadhi ya picha huonesha kuna kitu kama tunda, yani tofaa, yani apple, limezungukwa na nyoka. Lakini zote zinaelezea kitu kimoja kuwa sehemu ya nyuma ya uti wa mgongo wa binadamu yoyote yule kuna kitu kama yai, yani kama apple. Lakini sio apple wala yai, bali kipo katika mfumo huo. Hicho kitu kimezungukwa na nyoka. Hicho kitu kipo ndani ya kila binadamu na hicho kitu ndicho kinachoitwa Kundalini. Ni nini Kundalini? Hii ni nguvu ya kiungu, yani Mungu. Wengine husema ni Mungu mke, yani goddess, na ndani ya mwili wa binadamu. Baadhi ya watu wamekuwa wakishangaa watu wanaoitwa mitume, yani manabii au wachungaji wakifanya miujiza mikubwa mbele ya halaiki na kuzani kuwa ni kitu au nguvu wanaoipokea kutoka kwa Mungu. La hasha, miujiza inayofanywa na waganga, manabii, mitume na wachungaji, watabiri wote hao wanafanya hayo yote kwa nguvu iliyo ndani yao inayoitwa Kundalini. Hii nguvu ipo ndani ya kila binadamu, awe wa kike au wa kiume, na hii nguvu tunaita Mungu mke, yani goddess. Lakini hii nguvu imelala, yani ipo ndani ya kila binadamu, ila ipo katika static state, hali ya kulala. Hii nguvu ili ifanye kazi ndani yako kwa kufanya maajabu na kuamrisha chochote pasipo kutegemea nguvu za wachawi, majini, mizimu au pete. Hii nguvu inatakiwa kuamshwa. Hao wanaoitwa mitume au manabii wanatenda miujiza kwa kutaja jina la Yesu au kwa kutaja jina la mtume. Si kwamba Yesu au mtume anakuja hapo kutenda miujiza, la hasha. Hiyo ni imani yao, bali kinachotenda miujiza ni nguvu yao wenyewe ndani yao. Haijalishi utataja jina la Yesu au mtume au hautalitaja. Inatosha tu ukishatambua kuwa kuna nguvu hii ndani yako, kazi yako ni kuamrisha tu. Hata waganga wote hao na watabiri wanawezeshwa na hii nguvu ambao ni yao wenyewe, wala sio mizimu au majini. Kuna mambo ya kufanya ili kuamsha hiyo nguvu ndani yako. Baadhi yake ni kufanya mambo haya: meditation na yoga na kadhalika. Hayo ni baadhi ya mambo unayotakiwa kuyafanya ili hiyo nguvu iamke ndani yako, na kupitia hiyo utaweza kujifanyia uponyaji wewe mwenyewe, au kuzuia au kuamrisha chochote, au kudhibiti na kuita chochote kile utakachohitaji. Nguvu hiyo itakapokuwa inaamka, kuna dalili ambazo utaziona. Baada ya kuamka, itaanza kusambaa kutoka chini kwenda juu au juu kwenda chini. Baada ya kusambaa, utatakiwa kufanya kitu kinachoitwa shift, yani hamisho. Yaani nguvu hiyo ikishaamka itaanza kusambaa ndani yako taratibu, na ikishaanza kusambaa utaona dalili fulani. Hii nitaielezea katika kipindi kijacho, kwa sasa naweka utangulizi tu. Ikishasambaa ndani yako, sasa utatakiwa kuishift, yani kuihamishia kutoka katika mwili wako wa ndani, astral body au nafsi, kuja katika mwili wako wa kibinadamu, physical body. Ukishafanya hivyo, hapo utaweza kuitawala na kuimiliki, na utaanza kuitumia kufanya chochote kile ambacho unataka kukifanya. Kadri siku zitakavyokuwa zinakwenda mbele, hii nguvu itakuwa inaongezeka siku kwa siku, na utafikia pointi ya hatua ya initiation. Siku zikisonga zaidi, huku ukiendelea kufanya yale mambo makuu ya awali, meditation na yoga, utafikia pointi kubwa ya illumination, mwangaza yani, kupitia 10 sohia of chakra. Pointi hiyo ya illumination, hapo utakuwa na uwezo mkubwa mno kiasi kwamba utaweza kuona na kutazama wazi vitu visivyoonekana katika macho ya kibinadamu, mfano majini, mizimu, malaika, watu waliokufa zamani, miungu na kadhalika, na utaweza kuwasiliana na binadamu yoyote yule aliye na nguvu kama hiyo, na kuwasiliana na wafu na viumbe hao utaweza kuongea nao na kuwasiliana nao kama binadamu wenzako. Katika sayansi hii pia, ukishafikia hatua hiyo ya juu, illumination, kuna uwezekano wa 100% hautokuja kufa wala hautoonja umauti.
Bali utakuwa ukihama na kutoka eneo moja kwenda jingine ili kuficha siri, kwa kuwa utakuwa wa milele na utakuwa kijana miaka yako yote. Utaishi kama Mungu juu ya dunia hii. Kumbuka haya yote ni mpaka ufikie hatua ya mwisho zaidi. Inahitajika kazi kubwa. Hapo nilikuwa nikiweka muhtasari tu ama utangulizi kuhusu nguvu hii ya ajabu iitwayo Kundalini. Nitakuja kutolea maelezo kwa kina katika kipindi kijacho kama nikipata muda. Tutaelezea ni jinsi gani unavyoweza kuihamisha nguvu hiyo ya Kundalini na jinsi unavyoweza kuihamisha kutoka katika mwili wako wa ndani astral body kuja katika mwili wako wa kibinadamu physical body. Hao mnaowaita wachungaji, mitume na manabii na kadhalika wanafanya hivi vitu kwa asili na huwa hawasemi siri hii halisi ya miujiza yao.